Tuingie katika neno. Are you ready for the word? Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kwenye kitabu cha Nahumu. Kitabu cha Nahumu ndicho nitakachohubiri siku ya leo, na ujumbe wangu ni unique. Nimeupatia kichwa, mwaniulizia nini? Mungu ananitetea. Haleluya. Angalia jirani yako, mwambie Mungu ananitetea. Mwambie sijui kwa nini wananiuliza. Unamwambia, mwambie sijui kwa nini wananiuliza. Lakini mwambie Mungu wangu ananitetea. Mko wengi sana na hiyo sauti iko chini. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Nataka mwambie jirani yako, mwambie sijui kwa nini wananiuliza. Sauti?
Sijui kwa nini wananiuliza.
Lakini mwambie jirani yako, Mungu wangu ananitetea. Haleluya. Huo ndio ujumbe wangu siku ya leo. Wale ambao wamekuwa pamoja nami Wednesday wako mbele yenu, na naamini kwamba Wednesday hautakosa. Mungu anatenda mambo mazuri mahali hapa. Mungu ananitetea. Haleluya. Nahumu 1, the Bible says, ufunuo juu ya Ninawi. Kitabu cha maono aliyeyaona Nahumu Mwelkoshi. Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Verse 3, Bwana si mwepesi wa hasira na uweza mwingi, wala hata muhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe. Bwana ana njia yake katika kisulisuli, na tufani na mawingu ni mabavuni, ni mavumbi ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nifikishe pale, nitaendelea ninapoendelea kuhubiri. Baba, ninasema ni asanti kwa neno lako adhuhuri ya leo. Nena pamoja nasi kwa sababu leo unasema unatutetea. Macho yako yamekuwa yakitazama, yameona mapito yote vile ambavyo watu wako wamepitia, na siku ya leo umetupatia kichwa ya kwamba wanaulizia watu wako nini, na umesema siku ya leo ya kwamba unaenda kuwatetea. Unatutetea kupitia neno lako. Nena pamoja na mioyo yetu, tukafunguke macho na tukakuamini ya kwamba Baba unatutetea, kwa maana tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na mtu aseme amen. Haleluya. Waniulizia nini? Bwana ananitetea. Nami ninasema wanakuulizia nini? Bwana anakutetea. Haleluya. Ukisikia ujumbe ukija namna hii, ni kumaanisha hapa kuna mtu mchokozi. Kuna mtu ambaye hapati usingizi kwa sababu yako. Kuna mtu ambaye mafikira yake anatafuta jinsi anaweza kukuweka chini. Kuna mtu ambaye hakutakii mazuri, lakini kwako wewe kile ambacho ninaona haujamfanyia chochote, anakutafuta bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo ambayo umepitia, na hapo ndipo niko siku ya leo. Mambo ambayo umepitia, kuna mambo ambayo unapitia. Nimesema mara mbili, ume na una.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo umepitia na mambo unapitia, lakini nasema siku ya leo mambo yale yamekuwa ni makubwa kukushinda, mambo yale yamekuwa ni kama kifungo, lakini niko na ujumbe wa Bwana. Mungu amesema anakutetea. Anasema kuanzia leo anakutetea. Mungu anakupigania. Anasema sasa anachukua, he is taking over. Ayaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona mtu ambaye anaanza kupiganiwa. Nilipokuwa ninaombea ujumbe huu, nikaambiwa na Mungu, wale ambao wamefika siku ya leo Disemba 1, Mungu anawapigania. Nasema Mungu anawapigania. Haleluya. Wacha niwaambie kidogo kibiolojia kuhusu Nahumu. Nahumu alikuwa kati ya wanabii wale wachanga, na ameandika ukurasa wa kwanza, wa pili na watatu pekee. Na Nahumu katika theolojia wanasema ni kama alikuwa partner, ni kama alikuwa wale ambao ni kama wasaidizi wa mtu ambaye anaitwa Nabii Hezekia na Nabii Yeremia. Yaani alikuwa wa karibu na nabii hawa wakubwa. Nataka kusema hivi ya kwamba Nahumu ndiye aliyeleta hukumu ya Nineve ama Ninawi. Ninawi ilikuwa taifa ambalo lilikuwa na udhalifu. Let me tell you about Nineveh kidogo. I want to teach you about Nineveh. Nineveh was a ruthless country. Was a country full of inhumane. Yaani hawakuwa watu ambao wako na utu. They were ruthless. Now because they were powerful, a powerful nation. And I want you to know that Nineveh currently ni sehemu ya Iraq. It's somewhere in northern Iraq. Kwa hivyo ni kama Iraq ama Assyria, but not Syria, Assyria. But ni kama currently Iraq, somewhere on the north, upande wa juu. It was a very powerful kingdom, a very powerful city. Lakini ilikuwa na adhabu, inaadhibu watu, walikuwa na roho ya tormenting. Yaani vile ambavyo mnasikianga kama Nyayo House walikuwa wanatota. This nation was known of torturing people that God created. Walikuwa wanatesa na utesi wa hali ya juu, na ndiposa Mungu alipokasirika akatuma Yona akamwambia, sasa enda Nineve na uambie Nineve kwamba ninakuja kuiadhibu, ninakuja kuimaliza. Na wakati ambapo alisema maneno haya Mungu kwa Yona, Mungu akipanga kuwamaliza, ikawa mfalme alikuwa mwenye hekima. Na mfalme aliposikia kwamba Mungu anakuja kuadhibu, alifanya jambo ambalo lilikuwa ni la kutisha. Akaambia watu wote wafunge, wasile na wasinywe, watubu mbele za Bwana. Yule alikuwa ni mfalme ambaye ni mwenye hekima. Kwa maana kuna jambo ningetaka nikuambie siku ya leo, kabla Mungu hajafanya kitu, Mungu kwanza huonya. Kabla chochote kikutokee, Mungu kwanza anakuonya. Atakuonya katika ndoto, atakuonya kupitia neno lake, atakuonya kupitia wanabii, atakuonya kupitia mtu aliye mkuu kukuliko. Mungu kwanza yeye huonya kabla hajatimiza adhabu yake. Kwa hivyo alipeana adhabu. Jambo la pili la kufurahisha, wakati ambapo amepeana kukuonya ama ametoa hasira yake na amesema atafanya kitu kwako, ukitubu Mungu anasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kwamba kuna kitu Mungu amekuonyesha na akasema nitakuadhibu kwa dhambi zako, nitakuadhibu kwa tendo hili, ukienda mbele ya Bwana katika toba, akiona umenyenyekea, imagine Mungu husamehe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameapa kumaliza Nineve, na ikawa kwamba Yona atapeleka ujumbe, Lakini walitubu. Yeye alifanya jambo, yule mfalme, ambalo halijawahi kuonekana. Akasema kusiwe yeyote ataenda nje kufanya kazi, na kusiwe yeyote ambaye atafanya jambo lingine, ila kile ambacho kinatakikana ni kwenda mbele ya Bwana na kutubu. Na akasema watu wote wafunge, na sio watu tu, akasema mpaka wanyama wote wa Nineve, kusiwe mnyama ataenda kukula nyasi. Kwa hivyo walichukua a day of fasting na wakafunga wote mpaka wanyama. Na Mungu alipotazama, Mungu akasikia huruma na akawasamehe. Lakini leo acha nikwambie kuhusu Nahumu. Ikawa kwamba 100 years later Nineve haitabadilika. Nineve haitakuwa watu wa kusikia Mungu kamili. So baada ya kusamehewa miaka 100 baadaye, ikawa wakati huu ni nabii Nahumu atatumwa katika Nineve. Na wakati huu hakutumwa Nineve kuambia watubu, lakini wakati huu alitumwa Nahumu alienda kusema adhabu, hasira ya Bwana. Nahum took judgment. Yeye alipeleka hukumu na akasema vile kutakavyofanyika. Yeye hakusema ni wakati wa kutubu. 100 years later, judgment came upon Nineveh. And let me tell you, hata leo ukienda Nineveh, it is no longer there. That city, it is ruined. Utaona maukuta yaliyotelekezwa, kwa maana Mungu alisema haitajengwa tena. Adhabu yake ilikuwa ya kumaliza. And the story goes even today. You will never see Nineveh if you go there. Kile ambacho utaona ni mabaki, mambo ya vitisho, kuonyesha adhabu ya Bwana juu ya taifa ambalo lilikuwa limemkasirisha. I want to say this. Wakati ambapo unasikia ujumbe unasema waniulizia nini, ni kumaanisha kuna mtu mchokozi. And I want now to go deeper in my message. Ninasema kwamba wakati ambapo Mungu anasema atakutetea ni kwa sababu kuna mtu ambaye amekuwa akikutenda mabaya. Kuna mtu ambaye amekuwa katika maisha yako ni utesi, haujamkosea, lakini yeye anakutesa. And I want to say this. Kuna watu ambao wamekuwa wakiteseka kwa sababu ya mambo ya ushirikina, watu ambao wako na wivu, watu ambao yani roho zao zimejaa machungu. Akiona umeweka hairstyle nzuri kama ni mama, anasikia wivu juu ya hairstyle, anasikia wivu juu ya mavazi, anasikia wivu juu ya kuona mtoto wako amevaa kiatu, anasikia wivu kuona ukienda kwa barabara ukiwa unakula biskuiti. Kuna watu wako na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa nasema Wednesday, sijui watu wa wivu wanakuangaje. I don't know. Hii wivu nilikuwa najaribu kuuliza na nikauliza swali nipatiwe tu answer na wale ambao wanajua kufanya hii kitu. Nyinyi ambao mko na wivu, wivu inakuangaje? Yaani inakujangaje? Bwana Yesu asifiwe. Wivu inakujangaje? Pastor Lucy, inakujangaje wivu? Yaani mtu anakaanga na wivu aje? Unajua mimi sijui kukaa na wivu, sijui wivu. Ukibarikiwa ndio furaha yangu. Ukiinuliwa ndio nafurahia. Nikiona chair umebarikiwa zaidi, hapo ndio nataka, hata nataka kutap hiyo anointing. Hata nakuja nifanye tu shoda yangu na yako hivyo niseme mimi nataka hii anointing. I don't know jealousy. How does jealousy look like? I wish ningetaka kujua watu wenye wivu inakaangaje. Hebu za jirani inakaangaje? Pengine unaweza jibu nijibu. Hii wivu inakaangaje? Yaani mtu mwenye wivu tuongee tu, yani anakuanga aje na anakaanga aje na hii wivu inakaanga wapi? Because I don't find. Lakini nikajikumbusha hata mimi siku moja Wakati ambapo niliweka butchery nikakosa kutii Mungu, nikaweka ya ng'ombe badala ya mbuzi, alafu nikauza biashara yangu kwa mtu mwingine ambaye yeye alitii Mungu wangu akaweka mbuzi. Alafu nikaona watu wamepanga laini ya mbuzi zimewekwa pale tatu. Nikakumbuka vile mama alikuwa anapiga mainzi mpaka mtura mpaka matumbo juu tumeshindwa. Nafikiri niliposimama pale kuna kitu nilisikia, ama ni yako? Ni yako? Kana kaka hivyo? Simu niongeleshe. Kuna kakitu, yani ingawa singefanya kitu, nilisimama tu nikaangalia, nikasikia tu ka uchungu fulani, ama ni yako? Hasika zuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilisimama nikaangalia, nikaambia Mungu, yaani Mungu unaweza nifanye hivyo? Nilikataa kukutii, alafu naweka mtu kwa mapua yangu anafanya kile ambacho nilikataa kukutii, alafu nawacha nione kile kimemtendekea. Nikasimama, hata sinunui nyama, simuuzishi nyama na simukaribii, lakini nimesimama tu kwa mbali kuona watu wakinunua wakienda. Nafikiri kawivu ni yako. Nafikiri yako ni kawivu. Kale kaliingia kwa akili. Ambia mwenzako hapo ni kabaya. Lakini afadhali kangu nikasiku moja nikaondoka na nikatubu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambia Mungu, kiniambia kitu tena nitatii. Na sitakubali tena Baba nipate hilo jambo, hiyo hasira ya ndani. Hapo ka kitu kamenishika, nimesikia vibaya sana Mungu. Kwa nini nilikosa kukutii? Lakini kuna watu ambao wanakaa na hiyo kitu, wanabeba harufu ya jirani ya nyama ni kitu cha kufanya jirani yake ashikwe na hiyo kitu nilisikia. Hiyo kitu ni mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kakitu tu kama hako, kakitu ka dakika moja. Yaani vile ambavyo nilikaa nikaweza kusikia mtu akisikia harufu ya jirani tu, yaani ama ukae uone tu mtu amevaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia kuna watu wako wivu mpaka na watoto. Yaani katoto kama kazuri ketu kanalia. Ati kuna mama anaweza angalia katoto mama ashikwe na, yaani mama wewe unabeba mimba, unasikia uchungu wakati ambapo karibu uzae vile unatesekanga. Unajua vile ambavyo kuzaa na kupush si jambo rahisi. Umepush mara kadhaa watoto wanne watano, alafu kisha uone mtoto wa mtu mwingine, alafu akishika katoto kwa gari unakaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna oh, Mungu wangu saidia watu, Mungu akomboe watu. Yaani kuna mama alikuwa amebeba mtoto kwa gari, mimi niko karibu na mtoto na huyo mtu ako hapa, mtoto ako mbele, mtoto amebebwa na mama, ameekelea mtoto hapa kwa shoulder, akamesimama kwa kiti. Sasa katoto kanaangalia wale wako nyuma. Kale katoto kako innocent, an angelic face. An angelic kameangalia mtu huyu, kananiangalia. Nami niko pale hata kama sikajui, lakini niko abuju. Lakini sitaki mamake ajue nachokoza mtoto. Ninanyamaza. Hapa kando yangu kuna mama. Sasa kale katoto kakatoa macho kwangu, kakaangalia huyu mama jirani. Huyo mama jirani aliangalia kale katoto, acha kuniangalia. Yaani katoto kanaangalia, anakakondolea macho. Nikamwangalia, nikaangalia katoto kuko. Yaani nilipo na kametaka kulia, nikashindwa kwa nini katoto kanataka kulia. Nikaangalia pale kuangalia huyu, akatengeneza macho aliponiona. Nini? Mimi nakuanga mbaya wakati mwingine na wamama wengine. Hello? Si afadhali ujifanye umelala, uachane na mtoto mwenyewe, katoto innocent. Katoto kamebebwa kadogo tu. Mama amekaeka tu kwa shoulder. Alafu unaangalia mtoto, unamwangalia na macho baya na uko na wako. Ninasema kwamba kuna watu wanakuanga na roho nyingine. Unakuta mtu huyo sasa ana graduate. Akigraduate anachukua hatua kwa sababu yako. Anachukua hatua akijua umepata kazi. Anachukua hatua. Wacha nikwambie, anapokuja kwako Atakuja kwako kama rafiki, anataka kusikia kile ambacho unapitia, anataka umwelezee. Ukimwambia mambo mazuri ulio nayo, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hata kama uko na mfanyikazi, atahakikisha mfanyikazi huyo ameondoka, kwa sababu ako na wivu, hataki kuona furaha yako ukiwa na huo mfanyikazi, hataki kuona furaha yako ukiwa na huyo mume, hataki kuona furaha yako ukiwa na huyo mke, hataki kuona furaha yako wakati mnaenda outing, umeshika watoto wako mkono mkitembea. Hataki kuona mambo haya. Harufu ya chapati ni hasira kwake. Akisikia tu nyama chao. Tulikuwa na mtu kama huyo mahali tuliishi, na bado mimi ni mchungaji, lakini kwa sababu alikuwa amepatiwa mamlaka na ule mwenye mahali tuliishi, na tuliogopa sikasiriki atufukuze. Sasa shida ilikuwa wakati ambapo mke wangu anapika nyama, akipika nyama, ule mama anafungua mlango anasema, hey! Kuna watu wanakula nyama na sijui kama amemaliza kulipa rent. Sasa ni tarehe 1 nalipanga rent tarehe 5. Na leo ni tarehe 1. Lakini ametoka nje na amesema, hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani walikuwa na vita, walikuwa na wivu. Yaani unasema isipokuwa sina mahali pengine pa kwenda, aki siwezi kaa na watu kama hawa. Lakini tulianza kunena kuhusu jirani huyo. Tuliponena, niliwapatia hadithi siku moja. Huyu ananipiga video, akasikia hiyo conversation. Na usiwahi kucheza na mtoto akisikia conversation ya wazazi wakiumia. Huyu mtoto akatoka nje, akakaa pale. Sasa ameshika karatasi, ni mhubiri. Na rika yake ni katoto kama tutoto tudogo, tutoto tudogo twa Sunday school. Katoto kadogo, akachukua karatasi ni kama anahubiri, akasimama kando ya mti, akaanza kuhubiri, akasema, na nyinyi majirani, oyo, nyinyi majirani mutachomeka na moto kutoka mbinguni. Wakati amenena maneno haya, mama yake akachungulia kwa kioo, akasikia kai huyo aliyekutoshuka, akaniambia kuja haraka, akaniambia ndio mwalimu, enda unyamazishe binti yako. Nami nikatoka nikamwambia koi, kuja kuja kuja. Kwa sababu ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha kucheka, wacha kuamini, wacha kufanya nini? Kukua na mzaha. Yani don't take for granted. That is the word I want to put. Na mtoto akisema maneno katika roho, aki moto ulitoka mbinguni, walifukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanakuuliza bure bure. They are there to torment you. Now let me go a little bit deeper. Waliulizia nini? Wewe ni mama mzuri, umefanyia mume wako vizuri maisha yako yote, lakini yule ambaye unamfanyia kumbe sio rafiki. It is so sad to have a marriage, but you are not friends in that marriage. It's so sad to have a wife, but that wife is not your friend. You are together, you think that you are together. Mnafikiri kwamba mnaandamana mkiwa kichwa kimoja, lakini kuna mmoja ambaye ni adui, kuna mmoja ambaye hakuwazi mawazo mazuri. I told you last Sunday, I saw a lady being left in hospital na mume wake akachukua kampango kengine na hana haja na mke wake, amelala hospitali for 3 months. And I'm telling you, hajaenda kumuona. Mama ananipa hadithi vile amesikia huko kwao kunaendelea. I want to say like this. Kuna watu ambao sio marafiki, no matter what you do, no matter how you try, no matter how you become, you are married in that home. The mother-in-law is not ready to receive you. Kila wakati ni kutafuta njia ya kukupiganisha. Unapiganishwa na ndugu zako, ndugu za mume wako, unapiganishwa kwa sababu hayuko tayari, hayuko tayari kuandamana na wewe. Unakuta kwamba anakuchukulia advantage. I want to say this. Ninaweka msingi wa neno hili. Kuna watu ambao hawakutakii vizuri, lakini leo nimeambiwa na Jehova, zile vita vyote vimekushinda, Jehova anakupigania. Haleluya.
I want to say this. Kuna watu ambao wanaitisha favor. Favor ni kitu kizuri. Praise and worship. Having favor is one of the best things. But let me tell you, favor is expensive. Favor iko na vita. Favor inakuwaga na majaribu. Unapoambia Mungu akupatie favor, favor ya Yusufu ilifanya atupwe kwa shimo. Favor ya Yusufu ilifanya auzwe Misri. Inaitwa favor. Favor ya Yusufu ilifanya apendwe na mke ambaye ni wa Potifa. Favor is good, but favor is expensive. Bwana Yesu asifiwe. But there's one thing I want to tell you. Favor is good. Lakini kitu moja nataka kukuambia ni kwamba hata wakikuinukia katika hiyo favor, kanisa la Mungu wakikuinukia katika hiyo favor, wale wengine wote wamekuwa wakikuinukia watashindwa. And the good news ni kwamba yule ambaye ni favorable, yeye hubaki akiwa amesimama. Hata wakijaribu njia zingine zote, they will try, you will pay a price, you will be hated, you will be ridiculed, sometimes you will be angry, sometimes you will cry. But one thing I want to tell you, despite everything they do to you, the favorable one will remain standing. Nasema atabaki akiwa amesimama. Hallelujah. Nasema kwamba favor ni nzuri. I want to speak to people who have been favored. Nimeona watu ambao wamekuwa favored kiwango kwamba utafika mahali hata mwajiri wako. Hey, kuna watu ambao wamefungwa mahali pao pa kazi, hawezi taka kuona ukiendelea. Watu wamefungwa, hataki kuona ukitoka. Yaani unakuta kwamba umekaa mahali pale ukiwa msichana mzuri wa kazi, umekaa mahali pale ukiwa mwanaume mzuri wa kazi, na Mungu ameona kwamba anataka kukuinua. Mungu anaona anataka kukubariki, lakini yule ambaye amepatiwa mamlaka juu yako hayuko tayari kuona ukiendelea. Yeye atatafuta mbinu zote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunahitaji kusema Bwana atetee hata wale ambao wameandikwa kazi. Nilikuwa nimeandikwa kazi na Muhindi, lakini kile ambacho niliona na kile ambacho niliambiwa ni kwamba kulikuwa kunatengenezwa kachai ka saa 4, kalikuwa kachai kako na kahawa, I mean kako na majani ambayo imeshine red, na unakuta kasukari kazuri, kachai ambako hauwezi kunywa kikombe kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu kama sisi mahasura wangeto siku hiyo, nakumbuka kama jana, nilikuwa naambia mke wangu tengeneza hata kama ni tuchapo tuwili, ama wacha ninunue kama mkate nusu, mkate nusu dry, na ibeba na ifiche isionekane na wengine, lakini najua kwamba nitakunywa chai ya muhindi. Hiyo chai ya muhindi nakula na ile kamkate ama na kale kakeki, kwa maana pesa ya lunch huwezi pata, na hatukupatia mshahara vile unaweza kula lunch. Ukikula lunch utabaki bila mshahara. Lakini kulikuwa na sifa katika hiyo company ya kwamba yule muhindi akikushika hawezi kukuachilia. Kwa hivyo niliona watu walikuja wakiwa wazima. Mtu anakuja akiwa mzima, anamfanyia kazi mpaka anakuwa kiwete. Mmoja nilimkuta pale akiwa kiwete na ni makanika. Nikamuuliza nini mguu ilifanya, anasema nilivunjwa na lori ya huyu muhindi. Nikakaa nyumbani, sasa niko na yeye. Mumefanya kazi na yeye miaka ngapi? Makanika mzuri stadi. Namuuliza, wewe huwezi fungua garaji yako mahali ambapo umefika, hata mpaka umevunjika mguu and you're qualified. Why don't you think kamshahara haka na hiyo ujuzi yote? Lakini unakuta anasema kufungua garage sio rahisi, sio kupenda kwake. Wakati nilitoka huko 10 years later, nilipoenda kumtembelea nikakuta sasa amezeeka mpaka lori hawezi tengeneza. Sasa ule muhindi amemtoa kwa garage, sasa amempeleka kwake nyumbani, sasa amekuwa ni caretaker.
Kazi yake ni kukaa kwa boma yake. Sasa anaangalia kule, anaangalia gari zake na kupanguza. Alimchukua akiwa mtu barubaru, lakini amemshika maisha yake yote, anagojea siku zake zifike, wa kwenda aende. Sasa nakwambia aliyekuwa boss aliaga, sasa niko na mtoto wake. Yule mtoto naye ameanza kutoa mvi, yani amelea watoto, watoto wakafika, lakini ameshikwa, hawezi kuendelea. Amewekwa nila, amewekwa shoka. You know, we shall see this in the Bible. Yani tuone vile ambavyo watu watesi wanavyofanya. Unakuta kwamba mahali ambapo uko hauwezi. Kuna wengine kampuni ikifunga, afadhali akae akirandaranda, lakini hatapata kazi iko na mapua mpaka pengine ile kampuni itakapofunguliwa. Na siku moja nilipokuwa nahubiri mahali, sitataja, nikaona wakati ilifungwa, wale ambao nilihubiria ni wale wale. Alafu wakati ambapo ilifunguliwa nikaitwa, nilipoenda kuwahubiria nikaona wale wale wote ndio wamerejea, na nikaona wamekaa pale. Ile kampuni imefungwa karibu miaka 5 miaka 6, lakini waliokuweko ni wale. Sasa mimi niliwauliza swali, nikawaambia miaka 6, yaani mmekuwa hamna kazi, mbona mmerudi nyinyi wote? Wote wakacheka. Walipocheka ikawa kwamba ni kama wamenielewa. Sikutaka kuongea zaidi hapo kwa maana Wahindi walikuwa wananisikiza, lakini nikajua hapa kuna kifungo, hapa kuna kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba kuna watu ambao watakushika, watakutesa. And this way I want to drop now. Nataka kwenda katika hali ya neno. Hivyo ndivyo ilifanyika. Nineve kazi yake ilikuwa na utesi. Now listen to this. Yaani Mungu akasema yeye ataenda kufanya jambo. Tuone vile ambavyo Mungu anaweza kufanya. Verse 4 inasema yeye hukemea bahari na kuikausha, pia hukausha mito yote Bashani, hulegea na Karmeli hulegea, nalo ua la Lebanoni. Hiyo ni verse 4, 14 and verse 4. He rebukes the sea. He dries the river. Nataka kusema hivi siku ya leo, hata kama wamekufunga, wamekufungia huwezi kupita, kwa maana mbele yako kuna ziwa na nyuma yako kuna adui. Leo ninakuambia kwa sababu Jehova anakutetea. Anapokuja kutetea, atafanya njia pasipo na njia. Anasema kwamba anakausha na hata bahari, ataukaushia bahari, utapita. Kuna mtu anaenda kutetewa siku ya leo, na ndiposa apenye bahari yake inaenda kukauka. Najua mbele yako kuna bahari. Bahari inapokuja, you know what is a sea? Let me tell you what happened. Nikienda kutembea siku moja na familia yangu Zanzibar, tulienda kwa meli, na ikafika mahali ile meli ikatoka Dar es Salaam port, sasa inaelekea Zanzibar. Kuna mahali ilifika, you cannot see anything. Yaani mahali unajiuliza tu na mafikiri ya mwanadamu, lua haigesho mokare kugithi atia. Yaani hapa nikiingia hapa kunaweza enda wapi? Kwa sababu huko ziwa, huko ziwa, huko ziwa, huko ziwa, hauoni nyumba ng'o. Hapo ndo naanza kuelewa safari ya Paulo katika meli, mahali ambapo huoni chochote, all that you can see is sea. Yaani unaona bahari peke yake. I'm telling you, unajiulizanga maswali alafu unakemea. Umewahi kujiuliza swali alafu unakemea? Yaani ukijiuliza ukichomoka hapa kunaweza kaa namna gani, unasema kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Nitarudi kwa poti, nitarudi mahali pamekauka. Swali gani najiuliza? Haleluya. Lakini wacha nikwambie, wakati Mungu anakutetea, yeye hufanya njia pasipo na njia. Wanaisraeli lazima wangetoka katika utumwa. Waliteseka Misri. Yule alikuwa mahali pale hakuwa anatakia vizuri. Alitaka wakae watumwa milele. Na ili waishi milele hakutaka wafanye jambo moja, hakutaka waongezeke. Ukizaa mtoto wa kiume anaua. Angalia watu wawivu.
Watu ambao wanakuulizia bure, amekushika mateka, unamfanyia matofali, wewe ni mtumwa wake, umetii sauti yake, unampimia chakula, unaua watoto, unamtesa, unamtesa. Lakini hata baada ya hapo, wakati ambapo Mungu anataka kuwafungua, Firauni hataki waende. Anasema wakatoe kafara yao ama wakatoe sacrifice mahali atawaona. Musa anakataa. Na hata wakati walipoteswa, wakati wameenda kabisa, akasikia kwamba wako mahali jangwani na mahali walipo hakuna njia, kuna ziwa mbele yao. The Bible says akachukua askari ili aende awapige na warudishe kwa utumwa. Lakini walipokuja, kwa sababu Bwana lazima awatetee, alifanya njia. Nasema alifanya njia. Kuna mtu lazima atafanyiwa njia. Lazima atafanyiwa njia kwa jina la Yesu. Nasema atafanyiwa njia. Mungu anatazama mawazo. Mungu anatazama roho. Mungu anaona utesi wako. Anaona mipango ambayo unapangiwa mibaya. Anaona mtu ambaye hana mawazo mazuri. Lakini nataka nikwambie, wakati ambapo hauwezi, Mungu atakutetea. The Bible says ya kwamba yeye hukemea bahari na kuikausha, pia huikausha mito yote. Tunaona hiyo hadithi ya kukaushwa kwa mto katika kitabu cha Exodus 14 verse 21. Hata River Jordan iliweza kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ukausha. Ukisoma pale kitabu ya Jordan kwenye kitabu cha Joshua 3 verse 17 and 2 Kings 2:8 na pia verse 14, utaona vile mito ilikauka mbele wana Israeli. Wakati Mungu atakutetea, atafanya mito ikauke mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mito itakauka. Hallelujah. The Bible says verse 5 ya kwamba milima hutetema mbele zake, navyo milima huyeyuka, nayo dunia huinuliwa mbele za uso wake. Naam, dunia ya wote wakao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba milima lazima itamheshimu aliye Mungu. Lazima dunia yote na kilichoko ndani yake kikaweze kutetema mbele zake. Ninasema Mungu wako atafanya chochote kilicho mbele yako kikaweze kuondoka. Leo niko na ujumbe wa mtu kwa jina la Yesu Kristo. Huo mlima ulio mbele yako uyeyuke. Wanakuendea kwa wachawi, wanakuendea kwa waganga. Haleluya. Wanakuendea kwa wachawi, wanakuendea kwa waganga. Lakini leo niko na ujumbe juu yako. Mito ikauke mbele yako. Waliokuwekea mito, Jehova akutetee na ifanyike njia kwa jina la Yesu. Ninasema milima yote iyeyuke. Kile ambacho kimesimama mbele yako lazima utafika kwa hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Jehova anakutetea. Ninasema Jehova anakutetea. Hallelujah. Verse 7, the Bible says, Nahum 1 verse 7. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kwamba ngome yako, wale ambao wanamkimbilia, nasema kwamba Mungu ni ngome yao. Amenikumbusha kwenye kitabu ambacho Assyria, in the book of what? In the book of Kings, mahali ambapo Assyria, the Bible says, ikawa kwamba Yuda, Yerusalemu itavamiwa na mataifa tofauti, wameshikamana wote kwa sababu yake. And the Bible says ikawa kwamba Mungu atawapigania, Mungu atawatenda jambo. What about the Syrians walipomkuta Hezekiah? The Bible says kwamba walimkuta katika hali ya kumdhihaki. And the Bible says Mungu akatumia wenye ukoma. No, hata si hapo kwa wenye ukoma. Mahali pale waliposhuka, Mungu mwenyewe ndiye alipigana. Aliingia katika hema. And the Bible says 185,000 soldiers died. Na walikuwa wamesema kwamba wanakuta Yuda wakabesiege Jerusalem, lakini Jehova akawapigania.
Mimi ninasema jambo moja. Mungu anatetea mtu mahali hapa katika kifungo. Sijui ni nani nazungumzia, lakini umefungwa. Do you know some people are suffering because their suffering is man-made? Hello? Man-made akabadilisha ikawa spiritual made. Amechukua mapepo, nguvu za maroho kutesa maisha yako, kutesa hali yako. Unateseka maisha ambayo sio yako wewe na uzuri wako. Kuna mtu akutakii mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia mmoja alipokuwa na confess, alipoenda kwa waganga alishangaa, ati akaenda akaingizwa katika mahali kulikuwa na chungu, mahali ambapo kuko na vitu vingi vya uganga, hata kuna tortoise, kuna mashell, kuna makalabash na vitu nyingi, vitu zingine ambazo zikitazama upendi, lakini aliona picha zimejaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Anaona picha, yaani hata mtoto akishuka kwa basi anapigwa picha inapelekewa mganga. Akaona katoto kakishuka kwa basi kako pale kamewekwa chini, na akauliza sasa, aliyeleta mtoto kama huyu ni nini mbaya na yeye? Akaona picha za wazee, akaona picha za wamama, akaonyeshwa mapicha za wasichana, akaonyeshwa vile ambavyo wamefungwa, na akauliza sasa hawa wamefanya nini? Akasema hawa wameletwa vile ambavyo umekuja, hata wewe ukileta yule ambaye nataka nimfunge nitamfunga. Yaani kuna watu wameteseka mahali kwa sababu kuna mtu amefunga. Lakini niko na ujumbe mwema, walio ndani ya Yesu hawaonekani. Hata wakipeleka hizo picha wanaambiwa toa hii picha hapa. Hey. Afadhali Yesu, afadhali aliye. Nasema kwamba ukiwa na Yesu haupatikani. Lakini kuna watu wameteseka, picha zao zimepelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa picha yako kwa Facebook, picha yako katika, najua sasa huwezi kuficha picha yako, itaonekana tu. Hata ukificha neighbor atakupiga na kuweke. Haleluya. Lakini unakuta kwamba ameipeleka. Kuna watu wameteswa. The Bible says Assyria akaweka Yerusalemu under siege. Their aim is to put you under siege, ya kwamba usiweze kupenya. Lakini kuna vita hauwezi, lakini ukiomba Jehova anakutetea. Ninasema sasa utetewe. Nasema sasa utetewe. Nashikishana ujumbe huo na ule ambao ulihubiriwa hapa na Riki. Alisema Jumapili kwamba Daudi alipigana vita 60, lakini alishinda zote. Ambia jirani yako lazima ushinde. Alishinda zote. Hakuna vita ambayo aliweza kushindwa. Alipigana vita 60, lakini alishinda vyote. Joshua alipigana vita vingi, lakini pia Joshua alishinda yote, isipokuwa ile ya dhambi ya Akani, lakini vita zingine zote alishinda. Hata hiyo Akani aliinuka pia akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kwamba kuna watu ambao wamekuweka kifungo, sijui wanakuulizia nini, lakini Jehova anakutetea. Nasema anakutetea. 185,000 died. Biblia imesema kwamba Bwana ni mwema na ni ngome. He is your shield. Hallelujah. I want to speak to somebody ya kwamba deliverance is coming. Affliction is over. Hallelujah. Tusome verse 12. Nahum verse 12. The Bible says, Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatakatwa, watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Hallelujah. Verse 13, the Bible says, na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitapasulia mafungo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba I'll break those yoke, nitavunja yale ambayo ni nira, zile nira zote ambazo amekuweka yeye atazivunja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atavunja nira zote.
Atakuvunjia nira zote. Tena Bwana ametoa amri katika habari zako ya kwamba asipandwe tena mtu awaye yeyote jina lako toka nyumba ya miungu yako. Nitakukalia mbali sanamu ya kuchora na sanamu ya kiusha, nitakufanyia kaburi lako, kwa maana umbovu. Yaani wale wote ambao wamekushika katika madawa, Jehova anaenda kukuweka huru. Mungu anaenda kukufungua. He's breaking every shackle. Nilikuwa naangalia shackle. Shackle ni kama pingu. Shackle zilikuwa zinafungwa watu wale ambao ni watumwa katika miguu yao, walikuwa wanafungwa shackle, zinawekwa minyororo. Naye Mungu anasema kwamba is going to break every yoke and is going to break every shackle. Yoke inawekwa katika shingo ili ukawe mtu wa kutii na kufuata kile ambacho unaambiwa hata bila kufikiria. Umefungwa katika nira yako, umefungwa katika shackle. Kuna watu ambao wamefungwa, wamefungwa na maroho, wamefungwa nira, and the Bible says he is going to break that yoke. Wengine wamewekwa shackle. Shackle inanikumbusha nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tunatengeneza kitu inaitwa, sijui mlikuwa mnahitaji, sio naita wadede dingoingo, kwa naita hiyo wadede. Unafunga mguu, ilikuwa ya color yellow na black, ilitupendeza kwa maana ilikuwa inatoa sauti ya ndege, na tulitamani ndege tukiwa watoto. Kwa hivyo ulikuwa unaishika, unaifunga kamba, alafu unaiachilia, lakini ikienda ikifikiri iko free, inakuta kwamba inazunguka na kamba mahali pamoja. Furaha yetu ilikuwa ikizunguka hapo na hiyo sauti, lakini hakuna mahali inaenda. Unajua kuna watu wamefungwa shackle katika miguu yao, umewekewa boundary usipite, yaani usipite mahali fulani, usipite kukaa katika single, na hiyo single isikuwe kubwa sana, itoshee katanda na itoshee gas na itoshee ni kameko, kwa maana gas kubwa itaingilia wapi? Na isiweze kutoshea. Yaani mahali ambapo umewekewa ni kwamba boundary yako iwe ni kitanda, ukiingia kitanda ndio table room, ndio bedroom, ndio kiti, unasonga ugali ukiwa umekalia kitanda, na umewekewa hiyo boundary, ndio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilichukua mtu mmoja ambaye alikuwa na hiyo boundary, nilimwonea huruma. Yaani amekaa Kibera katika boundary ambayo kanyumba kake hata kitanda haiwezi. Kwa hivyo alisema siwezi shonesha kitanda, mimi inabidi nikae na haka ka safari bed. Safari bed kwa wale wajui ni kitanda ilikuwa inatembea na watu wa safari, kanakunjwa nyuma, kanakunjwa mbele, kanakuwa hivi, unakaekelea nyuma, mnatembea nako na kabrangeti na kagondoro kebamba, kwa maana ukibeba kanono safari bed haitaonekana. Kwa hivyo kebamba unakakunja kanatoshea. Sasa ukitaka kulala unakafungua unakaweka pale, kalikuwa kanaitwa safari bed. Ukilala ulale kwa mpango, usilale ovyo ovyo, kwa maana ukilala ovyo ovyo kuanguka mara sita usiku ni jambo rahisi. Inaitwa safari bed. Wakati ambapo niliona maisha yake na nikaamini Mungu atambadilisha, nikamwambia lazima tuhame katika hapo kwa nyumba. Nilipompeleka tu ile single ya kawaida, lakini room ambayo anaweza weka angalau sofa set, na aweke angalau ka sideboard ka TV, na aweke angalau mahali pa kupika papatikane. Aliuliza hii nyumba yote ni ya nini? Single, nyumba yote ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani single nyumba yote ni ya nini? Nilimwangalia nikasema gai, kuna kifungo lakini ni kifungo aina gani? Nikamwambia sijakupeleka double room, nimepeleka single room. Ndio, lakini sasa hii nyumba yote kiwanja. Yeye aliona kiwanja. Watu wamewekewa boundary wasipite mahali. Leo navunja hiyo boundary ya single. Watu waanze kwenda double. Watu waende katika one bedroom, waende katika two bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Watu waende. Na ndiposa nilikasirika nilipotoka Kibera, kwa maana hiyo ilikuwa maisha yangu, kanyumba kasingo, nimelelea hao watoto kwa kasingo, yaani kitanda yangu pale, ka kitchen pale kona, si unakaona, alafu kitanda Zingine nje. Nami nikaambia Mungu, nikijenga najenga nyumba hata kama iko na kiwanja cha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu kuja na watoto wako hata kusumbua. Kuna kiwanja iko hapo nyuma, tukikaa kwa table room, hiyo ingine yote ni kiwanja. Nilifanya hivyo makusudi. Nyumba kubwa, kwa sababu lazima utoke katika boundary ya shetani. Lazima ufunguliwe. Nani alisema kwamba hautaajiri? Utaajiri. Nani alisema kwamba hautajiajiri? Utajiajiri. Nani alisema hautatajirika? Utatajirika. Nani aliweka boundary yako haitafikisha 100,000? Na 100 umejaribu sana, na kuambia enda kiwango cha milioni, na ubaki yule yule anayempenda Yesu. Hallelujah. Waliwekewa shackles. The Bible says, Mungu anasema nitavunja. Hapo ndipo Nineve ilifikisha watu, ilitesa watu wasiende popote. Nguvu zake alitumia vibaya, lakini Mungu akasema nitawafungua. Nataka kumaliza na hii verse 15. Inasema hivi: tazama, juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Zishike sikukuu zako, e Yuda, uziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe, amekwisha kukataliwa mbali. Haleluya! Ninasema kwamba usiogope tena. Mungu anakupigania vita. Mungu anasema kwamba ameleta habari. Leo ninapomalizia ujumbe huu, ninasikia kuna kitu ambacho Bwana ananena. Kuna mtu anawekwa huru, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anatoka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwekwe huru, lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu nyumbani mnasemanga nguvu za uganga niliziona, sitataja kabila, lakini kuna kijana aliandikwa kwetu Nyandarua. Nikisema kwetu akina mama sasa waliona. Akina mama ukiruka kwetu hiyo shamba ingine na ingine na ingine ya upande ule. Haleluya. Simuliona hiyo shamba, si mnaiona sasa? Kulikuwa kumeandikwa kijana kukamua. Yule kijana ninakumbuka nilikuwa nimetoka form 4. Sasa vile ambavyo tunamaliza shule form 4, kwanza tunapelekwa nyumbani na wazazi, tukamwekamue tusaidie wazazi kazi kabla tujue college. Tukaenda nyumbani. Na kwa sababu ni vijana, sasa wakati wetu yule kijana alikuwa na sifa, ni yule ambaye angeliweza kupendwa na wasichana. Kwa hivyo ukipendwa na wasichana ama usikike kwamba msichana fulani amekupenda na fulani wa nyumba ile amekupenda, na yule uko nasemekana hiyo kajabane dume, hiyo jamani dume huyo. Huyo hakuna mtu anamshinda. Si kama saa hii cheza uumie. Lakini siku hiyo yetu ilikuwa hivyo. I'm telling you our times. Kwa hivyo yule kijana alikuwa anajulikana kwamba hakuna msichana anaweza mkataa. Na alikuwa anakuapia, anakuambia nitafutie ule msichana ambaye anajulikana kabisa ya kwamba ndiye ngome na ameokoka vizuri, uone. Hey, nasi vijana tumemaliza form 4, tunamwambia uwezani na ule msichana hata alikuwa amepita mtihani vizuri sana. Huyu anaenda university. Uwezi hapo kasichana ka university anacheka. Tukifumba na kufumbua, wameshikamana mkono kwa mkono. Tuko tunaulizana, huyu mtu anafanyanga nini? Kijana ukimwangalia sura hakai. Ukimwangalia nguo hana. Na wale ambao wanachukua ni kijana wa kukamua. Na yule ambaye anachukua ni msichana hitajika. Lakini unakuta kwamba naye amekaa kitu kingine ni kama kazombi fulani. Sasa tulitaka kujua siri, ni kitu gani kinaendelea. Wacha nikwambie, kijana akatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni lazima anyolewe nywele. Akasema acha nikwambie sasa, unataka kuwa kama mimi eh? Akasema kuna kitu nitakupatia. Ukitaka msichana fulani unashika unafanya fanya hivi mkono, alafu unamsalimia atakufuata. Guy, tukajua siri. Hiyo siri tukaielekeza kwa wasichana wetu. Tukaambia ndugu zetu, kuja muone vile kulivyo. Ameweka wasichana wote mimba area yote, kumbe anatumia kakitu. Sasa akapatia mmoja, akakuja akatuonyesha. Wazee wa hiyo kijiji ya kwetu wakakaa chini, wakamfukuza. Kwetu ukifukuzwa Ukienda ng'ambo kuna mto, kwa hivyo utaenda kwa ile ng'ambo ama uende kwa ile ng'ambo ingine. Kwa hivyo yeye alienda ile ng'ambo. Baada ya mwezi mmoja tukasikia mayowe kwa hiyo ng'ambo. Tukamwambia vile ambavyo yule kijana anafanya. Tukatoka tena akafukuzwa, akaenda tena kwa ng'ambo ingine. Sasa alienda mpaka tukakosa kumsikia. Lakini alishika miti, anafanya wasichana wote wa area yetu wapate mimba. Yaani kila mtu akimtaka. Kwa hivyo kama msichana anaweza fungwa mawazo kiasi hicho, na hata baadaye anasema hata sikujua vile nilikuwa nafanya, na ni kijana ya kukamua ng'ombe. Wangapi wamefungwa saa hii? Haki si Mungu awafungue. Halo? Si Mungu afungue watu wake. Anasema nitavunja hiyo nira. Anasema anayeleta habari njema. Anasema hautasikika tena mambo ya kifungo maishani mwako. Kwa sababu kuna watu ambao wanafunga watu, kuna watu ambao wanakalia watu, kuna watu ambao wanatesa watu. Wakiingia katika mtaa wa Harvest, it shall never be the same again. Bwana Yesu asifiwe. Wanaharibu boma za watu. Unakuta mtu amefungwa, unakuta mzee amefungwa. Kuna wazee ambao wamefungwa, kazi yao ni kuitikia tu. Ndio. Yaani hajui no. Alifungwa, hajijui chochote, anaambiwa ni yes man. Amefungwa hapo. Mimi nimeona mzee ambaye alifungwa, niliwapatia hadithi sitarudia. Na nilihubiri siku moja pale kwa Openea pale Kanani, a very close family friend. Watoto wake wanamchukua, akifika boda ya Namanga kutoka Tanzania anaanza kulia. Na ni mzee. Yaani mzee amefungwa, anaanza kulia. Yaani yule mama alikuwa anasema, oh, mmekuja kuchukua baba yenu, haya ndio huyo, mchukueni. Wakati amelea mpaka mandevu zimefika vile tuwezi kumjua. Unamwangalia, unasikia ni kulia, unaangalia yule mama, hata ukitaka kumuinulia mkono unashindwa. Amebeba mapepo, anasema ndio huyo, mchukueni. Huyo atatoka hapa nikimwambia. Mwingine alichukuliwa wakati ambapo amekufa, wakaambiwa kujeni mchukue maiti yenu. Yaani watu wanafungwa vifungo, wanafungwa. Ule mzee ilipofika hapo, ripoti ikanifikia, nikasema hapa tueneni hivyo, hapa tunaenda kwa jina la Yesu. Tunaenda katika kile ambacho kiko juu ya hiyo nila, tunakatakata nila zote. Na hapo ndipo mchungaji akasema ninaenda, tukamtuma. Kwa maana mimi ni relative na sitaki kuonekana ni kama nakosea baba yangu mkubwa ama relative yangu heshima. Kwa hivyo nikatuma outsider na nikamwambia the strategy how to go about it. Walipofika mahali pale, kabla ya kuongea na mama, ni kulitia jina la Yesu, anointing oil, na kumwombea ule mzee. Ule mzee akakali kama amefunguka macho mara moja, akaanza kuuliza, haya, kwani mumekuja? Akawa ni kama amefunguka. Yule mama akaondoka, akakaa mbali. Sasa hatataki kukaribia, ameogopa kile kimetendeka. Wakachukua baba yao, wakavuka Namanga, na leo hii ako na lori yake Kenya. Alifunguliwa. Ninasema kuna watu wamefungwa vifungo. Leo nasema Jehova anatetea watu wake. Wanaokulaani katika ndimi, leo Jehova anakutetea. Wanaokuwaza mawazo mabaya inawageuka. Jehova anakutetea. Sema Jehova ananitetea. Sema Jehova ananitetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikiingia katika Nahumu ya pili, Nahum 2, nimalize nayo kwa sababu ya masaa. Verse 3, the Bible says, ngao ya mashujaa wake imefanywa kuwa nyekundu. Watu walio hodari wa vita wamevaa nguo nyekundu sana. Magari ya vita yametameta kwa chuma ya pua siku ya kujitengeza kwake, na mikuki inasikiwa kwa namna ya kutisha. Magari ya vita yanafanya vishindo njiani, yanasongamana songana katika njia kuu. Kuonekana kwake ni kama miengi, yanakwenda upesi kama umeme. Your adversary are getting charged. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Wata experience judgment, watapitia katika judgment. Nasema kwamba kila captivity. Let me read verse 7. The Bible says verse 7. Hesabu yake naye Nahum 2 verse 7. Hesabu naye imefunuliwa, anachukuliwa na wajakazi wake, wanalia kama kwa sauti ya ua, wakipiga vita, wakipiga vifua vyao. Wacha niende verse 13. The Bible says, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitayateketeza magari yako ya vita katika moshi, na upanga utawala wanasimba wako, nami nitayakatilia mbali mawindo yako katika nchi, na sauti za wajumbe wako hazitasikika ama hazitasikiwa tena kamwe. Yaani Mungu anasema kwamba yote ambayo ilikuwa ni kama utesi, Jehova anaiondoa. Yote ambayo ilikuwa ni kama vita. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kwamba hata kama tuko Ukambani, Jehova anakubarikia katika maeneo haya. Nguvu za Ukambani hazitakushinda. Nguvu za Western hazitakushinda. Nguvu za Ukikuyuni hazitakushinda. Nguvu za Uluoni hazitakushinda. Ninasema kwamba Jehova anasema leo ni yeye ambaye anakupigania. Na anasema kwamba haitasikika tena. Ninaposema hivyo naona mtu akiwekwa huru. Aliyewekwa huru amefungwa. Dakika ya mwisho leo hii anaendesha lori yake. Ako na familia yake. Alikuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kwamba wanaofunga biashara yako sasa imefika mwisho. Wanaofunga kazi zako imefika mwisho. Wale ambao wamekuwekea mipaka utavuka. Nasikia Roho wa Mungu katika hasira anasema nakutetea. Nasema Disemba hii ni kiwango kingine. Nasema Disemba ni kuendelea. Nasema Disemba hii na kuendelea ni kwenda katika hatima yako. Kuna vitu vinaondolewa. Kuna vitu vinaondolewa. Kuna vitu vinaondolewa. Kuna utesi unaondolewa. Kuna nira zinavunjika. Shackles are getting broken. Unawekwa huru. Milima iliyo mbele yako inayeyuka. Ninasema Jehova anakutetea. Nineve ikawa kwamba kutoka siku hiyo, ingawa imekuwa ya kutesa, Mungu akasema hatakubali watu wake wateseke tena. And that thing dwells even today. Ya kwamba Nineveh is no more. Iraq, you know what happened to Iraq, the history of Iraq. Unajua kile kilifanyika Iraq. Unajua vile ambavyo inakaa katika hali ya ukiwa. Lakini katika hiyo Iraq na kupigwa vile, ukienda upande mmoja mahali palipokuwa na nguvu Nineve, mpaka wa leo hii, go and read the story, Nineveh is no more. Mungu akisema atafanya kitu, anakifanya. Maadui wako wamalizwe permanently. Nasema ufunguliwe permanently. Ah, hallelujah. Hebu simama kwa miguu yako. Hii nataka iteremke kwa damu na misuli, iende kwa mishipa yako kila mahali. Hallelujah. Nataka urudie maneno haya. Are you ready somebody? Are you ready somebody? Kwa sababu lazima ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nyuma yangu, sema nitabarikiwa permanently. Ah, siseme kwa imani, sema nitabarikiwa permanently. Sema nitashinda permanently. Sema kilichofungwa kinafunguliwa permanently. Sema kilichokataa kinakubali permanently. Sema kifungo chote ninatoka sasa permanently. Kiwe cha ushirikina, kiwe cha uganga, kiwe cha kufungwa, kiwe cha laana, sema ninatoka permanently. Sema ninatoka, kwa maana Jehova anasema nitatoka permanently. Kama unaamini sema amen. Na upigie Bwana Yesu makofi mazuri.